Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefungua majengo ya huduma za afya ya mama na mtoto katika hospitali ya CCBRT Msasani jijini Dar es Salaam. Hapa nimekusogezea video hii ushuhudie Rais Samia baada ya kufika katika wodi ya wazazi.
Lakini pia kila wodi katika jengo hili imewekwa vitufe maalum kwa ajili ya kubonyeza pale ambapo kutahitajika msaada wa mgonjwa ili iweze kumwalert muuguzi na aweze kuwahi kufika sehemu hii.
Okay.
Ndiyo mama. Kwa hiyo kwa kufikia sasa, kuanzia tuanze kujaribu jengo, tumeshazalisha wamama 88. Wote wako salama na vichanga vyetu, na maendeleo yanaendelea vizuri kwa kweli. Ndiyo mama.
Tulipata twin set watatu na mpaka sasa tumepata mama wenye ulemavu watatu ambao wameshajifungua hapa.
Ndiyo.
Na leo tumepata kababy girl leo asubuhi.
Ndiyo, saa moja hii.
Okay.
Ndiyo.
Ndio yule kule.
Ipo bado chumba cha kujifungulia.
Yupo bado chumba.
Hawa wamejifungua jana na wengine juzi. Huyu ni Leila amejifungua mtoto wa kike.
Mbona kibibi kimekasirika? Hujamlisha? Ameshaitwa mtoto? Anaitwa nani?
Keepless.
Kipless. Haya. Kipless, zawadi zake hizi.
Asante sana.
Nakuwekea hapo.
Asante sana.
Haya. Mlee vizuri. Ako. Wewe chibibi, acha zogo wewe. Wewe chibibi, acha zogo.
Uone bibi.
Ngojea tuone. Huyu ana tumbo linauma. Mbona hataki kula?
Toka amka.
Angetaka kula angekuwa.
Asante sana.
Sasa.
Wa pili ni Benedita, naye amejifungua mtoto wa kike.
Mtoto anaendeleaje? Na wewe mwenyewe ameshaitwa.
Yeah.
Anaitwa nani?
Carolina.
Carolina.
Yes.
Na yeye anaitikia Kambea. Karo. Nauliza ameshaitwa Sura ya mama. Haya, ukue vizuri. Haya, zawadi zake ziko hapa.
Nashukuru mama. Asante mama.
Asante.
Nashukuru.
Kabati lako liko mbali au kwenye kiti pale.
Asante mama.
Haya, asante sana, asante.
Nashukuru.
Mheshimiwa Rais, na mama watatu anaitwa Catherine.
Catherine.
Huyu amepata mtoto wa kiume.
Huyu bwana. Anaitwa nani bwana?
Harun.
Harun. Harun na Musa. We Harun. Harun haiko shai bwana. We. Haya, kuwe vizuri.
Oh,
Haya, zawadi zake hizi hapa bwana Harun.
asante.
Haya, nakuwekea hapa juu ya kiti.
Asante.
Tunze vizuri.
Haya.
Haya.